Ambalo ningelipenda kulifanyia tambihi kwa haraka tu, dakika chache tu lituadhini. Kuna clip ambazo husambazwa katika mitandao, na hizi klipu huzungumzwa maneno. Sitaki kutaja mtu kwa leo kwa sababu hakunitaja, lakini lao pia angenitaja mimi pia ningemtaja. Amezungumza kwa ujumla na mimi naongea kwa ujumla, lakini sijui aliyeongea ndiye aliyesema iwekwe picha yangu au ni aliyetengeneza editor. Almuhimu iwe ni yeye muongezi, mzungumzaji ambaye ajua kuzungumza vizuri, mfasihi, au ni yule ambaye aliyetengeneza, si radhi ila qiyami saa, aliyebandika picha yangu kisha akaongea yale ya utumbo aliyoyaongea, si radhi ila qiyami saa. Jambo la pili, taaliq ya maneno yaliyozungumzwa. Nafikiri hapa tumekaa miaka alhamdulillah mingi tunasoma manhaj ya sahihi, manhaj ya ahli sunna wal jamaa, kitabu Allah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mimi si miongoni wala sijawahi wala sitowahi, kwa sababu sio mfumo wangu wa si manhaji yangu, kuridhia na neno la jadida linalotambezwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kusema salafia jadida mathalan, au wanaosema jamia, wakiyalmizuna ahla sunnati wal jamaa, wakiwataja kwa ubaya ahla sunna wal jamaa, ahlu alhadithi, ahlu alathari, as-salafiyun. Na mimi antasibu, akubali mtu asikubali mtu, najinasibisha na manhaj ya salaf as-salih. Ari radhiya man radhiya wa ghadhiba man ghadhiba, hiyo shauri yake, hiyo shauri yake. Alhamdulillah, ndio fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuumbia nayo, na ndio mwongozo tunaotembea nayo. Kwa hivyo yule aliyefanya, awe ni mzungumzaji na kariri au ni editor, akapachika picha yangu, si radhi ila qiyami saa, na atakuwa ni mgomvi wangu au mimi mgomvi wake siku ya kiyama, sababu sijampa ruhusa. Mimi nimekuruhusu unirekodi, au sivyo? Lakini sijamruhusu mtu yote achukue picha katika mitandao, picha yangu aibandike kokote bila idhini yangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo si radhi na jambo hilo, sijalikaria radhi na sitokuwa radhi nalo ila qiyami saa. Sharti kumsamehe aje aniombe mimi mwenyewe msamaha, lakini ikiwa hatokuja na kiburi chake na jeuri zake, basi tutakwenda pambana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa anaona ni usulubu ya da'wa, na hii pia kwangu ni usulubu ya da'wa. Mimi naamini ya kwamba sijaridhia sunni yoyote salafi kuitwa jadida, ikiwa ni manhaj ya ikhwan ni jambo maarufu kwamba wao yalmizuna as-salafiyun kwa jina hilo la jadida ili kuwakimbiza watu wasifuate manhajul haq, kama vile ambavyo sufia walileta jina la Wahabi ili kukimbiza watu waikatae manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sina mengi ila hii ndiyo nukta na ni mulahadha na taaliqi ambayo nilitaka kuitangaza, na naomba iwafikie kama zilivyotufikia hizi kwa wale waliofanya mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa nia zao. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.